Moja na mbili na tatu bwana, nimeamua jambo moja kukusogezea kuhusiana na ndugu yetu bwana Mwijaku. Mwijaku bwana bado anagonga vichwa vya habari na bado anawachanganya sana wasanii, mpaka hata Konde Gang ama kundi lile linajiuliza kwamba ndugu yao yuko pande zipi bwana. Kama ilivyokuwepo ada, na Mwijaku aliposti picha ya kwamba amealikwa kwenda pale kwa Harmonize katika sikukuu yake ile ya kuzaliwa. Sasa baada hapo hapo vile vile asubuhi yake tunaona kwamba ameposti nyimbo ya Alikiba akiwa kama vile yuko studio anacheza hivi, na nyimbo hiyo bwana sasa hivi inasumbua sana katika mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook bwana, ina trend sana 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 nyimbo ya Alikiba ambayo amewashirikisha wasanii wake wote wote, yani hajamuacha mtu paka Mantuga ndani, au sio bwana? Hiyo nyimbo ni kali sana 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 sana. Sasa nikaona sio vema, ngoja kwanza nielekee pale Sinza kwa wazee wa Nongwa, au sio bwana, kamati ya Lombaya. Baada ya kufika pale kuwauliza, kamati ya Lombaya akasema bwana, sikiliza bwana, ndugu yetu Mwijaku bwana kama vile ndume la kuwili linang'ata huku na huku, yani jinsi alivyo kama sigara kali, yani huku inawaka mbele inawaka na nyuma inawaka vile vile. Sasa watu nikawauliza sana, nikawaambia kwa nini mnasema Mwijaku kama sigara kali? Akasema Mwijaku ana msimamo, au sio bwana, ya kusimama sehemu moja kama alivyokuwa Baba Levo. Baba Levo ni mtu mwenye kujielewa, na ndio maana paka leo hii hajahama kundi kutoka hapa wala kwenda sehemu nyingine, lakini Mwijaku yeye hajielewi, ama ndio ukata wa hela. Sasa nikaona sio poa, ngoja nimuulize mwanadada mmoja akiwa anaitwa Suema, yeye ni mtu ambaye mmiliki wa saluni vile vile. Akaniambia bwana, Mwijaku mimi jinsi ninavyomjua Mwijaku yuko katika sehemu ya kutafuta hela, yeye haangalii huyu mtu yuko vipi wala vipi. Mwijaku analofanya yeye kwa ajili ya kutafuta hela na familia yake. Kwa hiyo yeye kama yeye amlaumu kabisa Mwijaku anachokifanya anaona sahihi, anasema upepo unapoelekea na yeye ndipo anapokuwepo, au sio bwana? Watu wengi wanasema bwana, ukimuona mbuzi bwana juu ya mnazi basi ujue amepandishwa. Kwa hiyo hata Mwijaku anachokifanya anakuwepo kama vile anakisanua kinoma noma, anakisanua, na ndio maana hata watu wote ama wasanii wote wamemdharau Mwijaku na kumuona mara leo yuko kwetu, mara yuko sehemu nyingine. Ni mtu wa kawaida. Lakini mimi kama mimi naona Mwijaku ni mtu ambaye anayetoa ushauri kwa wasanii hawa kwamba wasigombane na wanatoa mazingira mengine. Je, wewe maoni yako ni yapi? Hebu andika Abi Mastori Simulizi, dondosha komenti zako, au sio bwana? Share na mimi, subscribe na mimi, au sio bwana? Alafu nikuletee maujuzi mengi na mautundu mengi. Saluti sana kwako. Chep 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 chep.